Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya daraja la mwanga wa akili. Lengo ni kuweza kuongeza mwanga katika hekima ili mtu apate kuelewa, aweze kuelewa nini kinachotakiwa akifanye ili kuweza kupata mafanikio. Ieleweke kwamba mimi Dr. Mandoto huwa natoa elimu na elimu ninayoitoa naitoa kwa elimu kwa daraja la wepesi, yani kwa daraja la chini, kwa maelezo ya chini ili mtu apate kuelewa kile ninachokizungumza. Ieleweke maelezo ninayoyatoa hapa ni ya kitaalamu. Mimi Dr. Mandoto ni bingwa tiba asilia na huwa natoa vitu katika mambo ya asili na jadi kuyaleta katika maelezo mepesi ili mtu apate kuyaelewa. Na siku ya leo nataka nikupe elimu ya kitu kinachoitwa mkao. Mkao ni vile mtu anavyotakiwa kukaa kwa ajili ya kuweza kuyapata mafanikio. Ieleweke, mtu apate mafanikio kama hajakaa kwenye mkao wa kimafanikio. Mtu hawezi kupata uzalishaji kama hajaweza kupata mkao wa kiuzalishaji, na mtu hawezi kupata faida kama hajajiweka katika mkao wa faida. Lakini kama ukikaa mkao wa hasara, yani hahitaji urogwe wala hahitaji ufungwe, hasara itakufuata tu ulipo, kwa sababu mafanikio ni kama maji, huwa yanafuata kwenye mkondo wake. Kwa hiyo kama unahitaji mafanikio, kaa kwenye mikondo ya mafanikio na mafanikio utaweza kuyapata. Lakini watu wengi wanayatafuta mafanikio pasipokuwa na mafanikio, na hawafanyi hivyo kwa makusudi, wanafanya hivyo kwa kutokuelewa. Ndio maana mimi Dr. Mandoto nimeweka elimu kama hii ili uweze kuyafahamu mafanikio yako wewe yako wapi, ujiweke katika position ipi ili kuweza kuyapata hayo mafanikio ambayo ndio kila mtu anayatafuta. Na mimi Dr. Mandoto siku ya leo naweza nikawa nikakupa elimu ikakusaidia sana, na ikawa ni msaada wa elimu hii ikaweza kukusaidia katika maisha yako. Tuanze kabisa kwa wale watu wote ambao wamepata elimu ya shule, wana vyeti vizuri, wana degree, wengine wana vitu vya aina mbalimbali vinavyowapa manufaa, vinavyotakiwa viwape manufaa, lakini hawapati manufaa. Kwa mfano kama wewe umesoma lakini haupati kazi ya kile ulichokisomea, ukae na kujua binadamu hafanikiwi kwa kufanya kile alichokisomea. Binadamu anafanikiwa kwa kufanya kile ambacho kiko ndani ya nafsi yake, kiko ndani ya roho yake. Ieleweke, sisi binadamu kama binadamu tuna mwili lakini pia tuna roho. Kwa hiyo mafanikio yetu sisi yako ndani ya roho zetu, katika ulimwengu wa roho. Huko ndio Mwenyezi Mungu alikopaki hekima zetu. Huko ndio Mungu alivyoweza kupaki madaraja yetu ya uelewa. Huko ndio Mungu alivyoweka vitu ambavyo vinavyotakiwa wewe vikupe mafanikio. Kwa hiyo nikupe tu elimu na upate kuelewa kwamba vyeti ulivyokuwa navyo hivyo ni kwa ajili ya kukupa platform ya kuweza kufanya kile ambacho unachotakiwa kukifanya ambao kiko ndani yako. Kwa hiyo kama ikitokea hujapata platform, hujaweza kuajiriwa ama hujapata kazi, mimi nikwambie kazi unayo wewe mwenyewe. Kazi iko ndani ya nafsi yako. Kazi unayo wewe, tengeneza kazi yako. Utaweza kutengeneza vipi kazi yako? Ni kuweza kujirudia wewe kama roho, kwa sababu ndani ya roho yako katika ulimwengu wa kiroho kuna mafanikio yako, kuna namna ya kuweza kufanya ili uweze kupata mafanikio. Kama unatafuta kazi, endelea kutafuta kazi, lakini ukaenda kujua kazi uliokuwa nayo si kwamba ndio itakupa mafanikio, kwa sababu mafanikio ni kutoa kile kilicho ndani yako, kukitoa nje na watu wengine wakaweza kuwasaidia, na ndio hapo unapoweza kupata mafanikio. Kwa hiyo niweze kukupa elimu ya kwanza, kama wewe ni mfanyakazi, ukae na kujua jukumu lako ni kutumikia watu. Ehe, mkao wako ni kutumikia watu. Kwa hiyo wewe ukiwa umefanya kazi ukaenda kujua mafanikio yako yako kwenye kutumikia watu. Kwa hiyo kama umepata kazi, tumikia watu na utaweza kupata mafanikio. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, ukaenda kujua mfanyabiashara jukumu lako ni uaminifu. Mfanyabiashara yote lazima awe mtu mwaminifu ili aweze kupata mafanikio. Kwa hiyo mkao wa kibiashara ni mkao wa uaminifu. Utakapokuwa ni mfanyabiashara ukawa mwaminifu, mwaminifu kwako wewe mwenyewe, mwaminifu kwenye biashara yako, mwaminifu kwa wale watu unaowahudumia, amini usiamini, mafanikio yatakufuata hapo ulipo. Lakini kama wewe ni mwalimu, kazi yako ni kuelimisha watu, basi elimisha watu na mafanikio yako yako kwenye kuwaelimisha watu. Utakapoelimisha watu, amini usiamini, wale unaowaelimisha watakuja kwenda na watakuja kukukumbuka na utakuja kuyapata mafanikio. Kwa hiyo ukae na kujua kama wewe ni mwalimu, usifikiri kwamba mafanikio yako yatapatikana katika njia gani. Mafanikio yako yako ndani ya hiyo hiyo elimu unaowaelimisha watu. Kitu cha msingi ni kuweka jitihada na kujitoa, na ndio maana watu wakasema ualimu ni wito. Kama ukweli una wito wa ualimu, basi jikite kwenye kutumia muda wako mkubwa kuweza kujielimisha wewe mwenyewe, kuweza kujifunza vitu vinavyohusiana na elimu yako, ili uweze kupata nguvu ya kuweza kuelimisha watu kwa kiwango cha la juu, ambao hata watu wakienda kufundishwa na mtu mwingine wanakukumbuka wewe. Yaani kwa bahati nzuri, kama wewe ni mwalimu, mtu ukimfundisha kwa kiwango ambacho cha kujitoa wewe binafsi, sio kufanya tu kama ajira inavyokutaka ama kazi inavyokutaka. Hapana, lazima uende zaidi, ufanye zaidi ya kuweza kumwelimisha huyu mtu mpaka siku katika maisha yake atakapokaa anaona nisingepata elimu kwa fulani, nisingepita kwenye mkono wa fulani na kunipa uelewa huu niliokuwa nao, Nisingepata manufaa hayo. Basi watu hao huwa wanarudi. Utaratibu ndio uko hivyo. Ukimwelimisha mtu vizuri, ukatumia muda wako vizuri, ukawekeza nguvu zako kwa mtu, huyu mtu atakapokwenda kufanikiwa na ile elimu yako, ni lazima atakapoweza kurudi na kuja kukuweza kukuletea vitu ambavyo vitakuletea manufaa na mafanikio. Lakini kama wewe ni mkulima, ukaenda kujua mkao wako ni kuzalisha. Mkulima, mkao wako ni kuzalisha. Kwa hiyo ukaenda kujua chochote unachokifanya, jikite kwa kujua wewe ni mzalishaji na unatakiwa uzalishe kweli. Na namna ya kuweza kuzalisha ni kujituma katika kile unachokifanya. Hakikisha kwamba kama ni mkulima unafuatilia vitu vya kilimo, unasoma vitabu vya kilimo, unakaa na wale wa bwana shamba wanakuelekeza namna ya kulima kilimo unachokuwa unakilima. Usilimelime tu ili mradi unalima, ina maana hutaweza kupata mafanikio. Lazima uhakikishe kilimo chako unachokifanya ni cha uzalishaji. Usipofanya kilimo cha uzalishaji, yani kufuata taratibu za kilimo, ina maana kwamba utatupa nguvu, utatupa pesa na faida hautoiona, na utaona kilimo kimekupa hasara, lakini kumbe ni wewe mwenyewe haujakaa katika mkao wa uzalishaji. Kwa hiyo mimi nimekupa elimu hizo Dr. Mandoto, nimekupa elimu kama hiyo ili kupata kuelewa, na lengo langu ninachotaka ni wewe ukae katika mkao ulio sahihi ili mafanikio yatiririke kukufuata hapo ulipo. Kama nilivyosema, kama ni mfanyakazi ukae na kujua kazi yako ni kutumikia watu. Kama wewe ni mfanyabiashara ujue mkao wako ni uaminifu. Kama wewe ni mwalimu, mkao wako ni kuelimisha watu. Elimisha watu, jitume ili kuweza kupata mafanikio. Na ukifanya hayo, usina shaka mafanikio utaweza kuyapata na utakuja kunishukuru siku moja. Usije ukawa wewe unafanya kilimo lakini muda wako mwingi unautumia katika michezo. Usije ukawa wewe ni mtu ambaye unaelimisha watu lakini muda wako mwingi hutumii kujielimisha wewe mwenyewe, kwa sababu ieleweke, huwezi kuwa mwalimu mzuri wa kuwapa watu elimu kama wewe mwenyewe hujielimishi, na hauwezi kuwa mfanyabiashara mzuri kama wewe mwenyewe hauna uaminifu. Na ieleweke, uaminifu ni kitu mtu ambacho unachojifunza na unachoamua kuwa. Uaminifu sio kama mtu anazaliwa mwaminifu, hapana. Uaminifu ni kwamba ni mtu unajifunza kitu cha kuwa mwaminifu na unadhamiria kutoka ndani ya nafsi na roho yako kwamba nahitaji kuwa mwaminifu, na utaweza kufuata hatua za kuwa mwaminifu na utakuwa mwaminifu katika biashara yako na utaweza kupata mafanikio. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Lakini siku ya leo nataka nikushirikishe fursa kubwa ambayo itakusaidia pia fursa hiyo katika mambo yako ya kazi zako, biashara zako, mahusiano yako. Ieleweke kuna mambo ya mapenzi, watu wanasumbuliwa na mapenzi, lakini zipo vitu ambavyo utakavyokuwa navyo kama hizi pete. Hizi pete, kuna pete kwa ajili ya biashara. Kama wewe ni mfanya biashara, labda una biashara yako haupati faida, unafanya biashara faida hauioni. Kama wewe unafanya biashara lakini huna nguvu ya kibiashara, yani unafanya biashara kama vile unasukumwa, unahisi uvivu, unahisi kuchoka, unahisi kupoteza nguvu ya kufanya hiyo biashara, unatakiwa upate kitu ya pete ya blue bahari kuweza kupata nguvu na kuweza kupata faida ambayo unayoitarajia. Lakini pia kama wewe ni mtu mwenye mahusiano, yani una mahusiano, awe ni mkeo awe ni mume, lakini unakuta kuna wale wanawake wameolewa na wanaume wenye uwezo lakini hawawapi pesa, hawawajali, hawawafanyii vitu vyao, wana mahitaji yao mengi lakini wanaume hawatekelezei. Unakuta mwanamke anataka biashara, mume ana uwezo wa kumpa mtaji lakini hataki kumpa, hata kumruhusu, unakuwa ni mtihani. Lazima upate kitu ya kijani kwa ajili ya kuweza kuitawala mahusiano yako wewe. Kama ni mwanaume pia ukipata pete hiyo itaweza kukusaidia, na kama ni mwanamke pia ukipata pete hiyo ya kijani itaweza kukusaidia katika mapenzi. Na nini kitakachokusaidia? Pete hiyo inaweza kukusaidia kutawala, kumtawala au kumtu yule kuwa anakujali na kukuangalia na kukupa kile unachotaka. Utaweza kufanikiwa kupata pete hiyo na utaweza kufanikisha pete yote ambayo unaitaka, labda kufanikisha jambo lolote. Tunazo pete za kuweza kufanya wewe ukapata kufanikiwa. Tuna pete kwa ajili ya bahati, tuna pete kwa ajili ya kuilinda nyota yako, tuna pete kwa ajili ya kuikinga biashara yako, tuna pete kwa ajili ya kukuvutia wateja. Zote tunazipata. Na ieleweke, pete hizi si za urembo, ni pete ambazo zimetengenezwa na zimeweza kuwekwa katika taratibu za kiganga, zikafanyiwa dua na zikaweza kufanyiwa mila za kiganga kwa ajili ya kuweza kupata nguvu za majini na mizimu kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Ukipata pete hizi inakuwa ni kinga, ukipata pete hizi inakuwa ni mvuto, ukipata pete hizi zinakuwa zinakuwezesha zile sehemu ambazo ni nzito kuweza kupata wepesi. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Kama una jambo lolote linakusumbua, naomba unipigie namba kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.